Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11. Ndipo Israeli wote wakamkusanyikia Daudi huko Hebroni wakisema, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Katika zamani za kale, hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndiwe uliyewatoa na kuwaingiza Israeli. Naye Bwana Mungu wako akuambia, ndiwe utakayewalisha watu wangu Israeli, ndiwe utakayekuwa mkuu juu ya watu wangu Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamjia mfalme huko Hebroni, naye Daudi akafanya agano nao huko Hebroni mbele za Bwana. Nao wakamtia Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli, sawasawa na neno la Bwana kwa mkono wa Samueli. Kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu, ndiyo Yebusi. Nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwamo, na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi, hutaingia humu. Walakini Daudi akaitwaa ngome ya Sayuni, huu ndio mji wa Daudi. Naye Daudi akasema, mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza wa kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu na jemedari. Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu. Basi Daudi akakaa ngomeni, kwa hiyo huuita mji wa Daudi. Akaujenga huo mji pande zote toka Milo na kuuzunguka, naye Yoabu akautengeneza mji uliosalia. Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Basi hawa ndio wakuu wa mashujaa aliokuwa nao Daudi, waliojitia nguvu pamoja naye katika ufalme wake pamoja na Israeli wote, ili kumfanya awe mfalme sawasawa na neno la Bwana alilolinena juu ya Israeli. Na hii ndiyo hesabu ya hao mashujaa aliokuwa nao Daudi: Yahoshebeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliuinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu. Huyo alikuwa pamoja na Daudi huko Pasdamim, ndiko Wafilisti walikokusanyika vitani, palipokuwa na konde limejaa shairi, na hao watu wakakimbia mbele ya Wafilisti. Ndipo hao wakasimama katikati ya konde lile, wakalipigania, wakawaua Wafilisti, naye Bwana akafanya wokovu mkuu. Tena watatu miongoni mwa wale 30 waliokuwa wakuu wakashuka mwambani, wakamwendea Daudi hata pango la Adulamu. Na jeshi la Wafilisti walikuwa wamefanya kambi bondeni mwa Warefai. Na Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na walinzi wa Wafilisti wakati ule walikuwa huko Bethlehemu. Naye Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango. Basi hao watatu wakapenya jeshi la Wafilisti, wakateka maji kutoka kile kisima cha Bethlehem kilicho karibu na lango, wakayachukua wakamletea Daudi. Walakini Daudi hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Akasema, Mungu wangu apishe mbali nisifanye hivi. Je, ninywe damu ya watu hao waliohatarisha maisha nafsi zao? Maana kwa hatari ya nafsi zao wameyaleta. Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Hayo ndiyo walioyafanya wale mashujaa watatu. Tena Abishai nduguye Yoabu alikuwa mkuu wa wale watatu, kwa kuwa aliuinua mkuki wake juu ya watu 300 akawaua, akawa na jina kati ya wale watatu. Katika wale watatu yeye alikuwa mwenye heshima kuliko hao wawili, akawa akida wao, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseel, aliyekuwa amefanya mambo makuu, ndiye aliyewaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo akamuua Misri, mtu mrefu sana aliyekuwa na dhiraa 5 urefu wake. Na yule Misri alikuwa na mkuki kama mti wa mfumaji mkononi, lakini yeye akamshukia na ugongo, akamnyakulia Misri mkuki mkononi, Akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Mambo hayo ndiyo aliyoyafanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Tazama, alikuwa mwenye heshima kuliko wale 30, ila hakudiriki kuwamo katika wale watatu, naye Daudi akamweka juu ya walinzi wake. Tena hawa ndio mashujaa wa majeshi ya askari: Asaheli nduguye Yoabu, Elhanan mwana wa Dodo wa Bethlehem, Shama Muharodi, Heres Mpeloni, na Ira mwana wa Ikesh Mtekoi, Abiezer Mwanathoth, Sibekai Muhushath, Salmon Mwahohi, Maharai Mnetofath, Hered mwana wa Baana Mnetofath, Itai mwana wa Ribai wa Gibea wa wana wa Benyamin, Benaya Mpirathon, Hurai wa vijito vya Gaashi, Abiel Mwaibath, Azmaweth Mbaharumi, Eliaba Msharbon, wana wa Yashen Mgiron, Yonathan mwana wa Shama Muharari, Ahiam mwana wa Sharari Muharari, Eliferet mwana wa Ahasbai Hefer Maakath, Ahiya Mperon, Hezro Mkalmel, Paarai mwana wa Izbai Mwalki, Yoeli nduguye Nathan, Mibhar mwana wa Hagri, Selek Mwamon, Naharai Mbeoroth, mchukua silaha wa Yoabu mwana wa Seruya, Ira Mwithri, Garebu Mwithri, Uria Muhiti, Zabad mwana wa Alai, Adina mwana wa Shiza Mreuben, mkuu wa Wareuben na 30 pamoja naye, Hanan mwana wa Maaka na Yoshafat Mnithin, Uzia Mwashterath, Shama na Yieli wana wa Hotham Mwaroeli, Yedieli mwana wa Shimri na Yoha nduguye Muzi, Elieli Mmahawi na Yerebai na Yoshavia wana wa Elnaam na Ithma Moabi, Eliel na Obed na Yaaziel Mmesobai. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Basi hawa ndio wale waliomjia Daudi huko Siklagi alipokuwa akijificha kwa ajili ya Sauli mwana wa Kishi, nao walikuwamo miongoni mwa wale mashujaa waliomsaidia vitani. Walikuwa wenye kupinda upinde, nao walikuwa hodari wa kutumia mkono wa kuume na wa kushoto kwa kutupa mawe ya teo na kwa kupiga mishale ya upinde. Walikuwa wanduguze Sauli wa Benjamini. Mkubwa wao alikuwa Ahiezel, kisha Yoashi wana wa Shemaa Mgibeath na Yeziel na Pereti wana wa Azmaweth na Beraka na Yehu Mwanathoth na Ishmaya Mgibeon, shujaa wa wale 30, naye alikuwa juu ya wale 30, na Yeremia na Yahaziel na Yohana na Yozabad Mgederath, Eluzai na Yerimoth na Bearia na Shemaria na Shefatia Muharufi, Elkana na Ishia na Azalel na Yoezer na Shobeam wa Kora na Yoela na Zebadia wana wa Yerohamu wa Gedori na wa Wagadi wakajitenga kumfuata Daudi ngomeni huko nyikani, waume mashujaa, watu waliozoea vita, walioweza kutumia ngao na mkuki, ambao nyuso zao zilikuwa kama nyuso za simba, nao walikuwa wepesi kama kurungu juu ya milima. Ezeri mkubwa wao, Obadia wa pili, Eliabu wa tatu, Mishmana wa nne, Yeremia wa tano, Atai wa sita, Elieli wa saba, Yohana wa nane, Elizabad wa kenda, Yeremia wa 10, Makbanai wa 11. Hao wa wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi, yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkuu na 1,000. Hao ndio wale waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofurika kingo zake zote, nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na magharibi pia. Tena wakafika ngomeni kwa Daudi baadhi ya wana wa Benjamini na Yuda. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki. Akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea. Ndipo Roho ikamjilia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, e Daudi, na wa upande wako, e mwana wa Yese. Amani naam, amani iwe kwako, na amani iwe kwao wakusaidiao. Maana akusaidie ndiye Mungu wako. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe maakida wa kile kikosi. Wamanase pia wengine walimwangukia Daudi alipokwenda pamoja na Wafilisti juu ya Sauli vitani, lakini hawakuwasaidia, kwani wale mabwana wa Wafilisti wakafanya shauri, wakamfukuza wakisema, kwa hatari ya vichwa vyetu atamwangukia bwana wake Sauli. Naye alipokuwa akienda Siklagi, wakamwangukia hawa wa Manase Adna na Yozabad na Yediael na Mikael na Yozabad na Elihu na Silethai, maakida wa maelfu waliokuwa wa Manase, wakamsaidia Daudi juu ya kile kikosi kilichomshambulia, kwani walikuwa waume mashujaa wote, nao wakawa maakida jeshini. Maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia, hata wakapata kuwa jeshi kubwa kama jeshi la Mungu. Na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli, sawasawa na neno la Bwana. Wana wa Yuda waliochukua ngao na mkuki walikuwa 6,800 wenye silaha za vita. Wa wana wa Simeoni waume mashujaa wa vita 7,100. Wa wana wa Lawi 4,600. Na Yehoyada alikuwa kichwa cha mbari ya Haruni, na pamoja naye walikuwa 3,700. Tena Sadoki kijana shujaa na wa nyumba ya babaye maakida 22. Na wa wana wa Benjamin nduguze Sauli 3,000, kwani hata sasa walio wengi wao walikuwa wameuhifadhi uaminifu wao kwa nyumba ya Sauli. Na wa wana wa Efraimu 20,800 waume mashujaa, watu wenye sifa katika mbari za baba zao. Na wa nusu kabila ya Manase 18,000 waliotajwa majina yao, ili waje kumtawaza Daudi awe mfalme. Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wazabuloni watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna 50,000, askari wastadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Na Wanaftali maakida 1,000, na pamoja nao watu wenye ngao na mkuki 37,000. Na Wadani watu hodari wa kupanga vita 28,600. Na wa Asher watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari wa kupanga vita 40,000. Tena ng'ambo ya pili ya Yordani wa Wareuben na wa Wagad na wa nusu kabila ya Manase wenye zana za vita za kupigania za kila namna 120,000. Hao wote watu wa vita, askari wastadi, wakaja Hebroni wenye moyo mkamilifu ili kumtawaza Daudi awe mfalme juu ya Israeli wote. Tena wote waliosalia wa Israeli nao walikuwa na moyo mmoja kwamba wamtawaze Daudi. Nao Walikuwako huko pamoja na Daudi siku 3, wakila na kunywa, kwani ndugu zao walikuwa wamewaandalia tayari. Zaidi ya hayo, wale waliokuwa karibu nao hata mpaka kwa Isakari na Zabuloni na Naftali wakaleta chakula juu ya punda na ngamia na nyumbu na ng'ombe, vyakula vya unga, mikate ya tini na vichala vya zabibu kavu na divai na mafuta na ng'ombe na kondoo tele, kwa kuwa kulikuwa na furaha katika Israeli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13. Kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam na kila kiongozi. Daudi akawaambia jamii yote ya Israeli, likiwa jema kwenu, tena likiwa limetoka kwa Bwana Mungu wetu, na tutume watu huku na huku mahali pote kwa ndugu zetu waliosalia katika nchi yote ya Israeli, ambao pamoja nao makuhani na Walawi wamo ndani ya miji yao yenye viunga, ili wakusanyike kwetu, nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hamkuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli. Nao jamii nzima wakasema ya kwamba watafanya hivyo, kwa kuwa neno hilo lilikuwa jema machoni pa watu wote. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote toka Shihori kijito cha Misri hata pa kuingilia Hamathi, ili kwamba walilete sanduku la Mungu kutoka Kiriathi Yearimu. Basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baala, ndiyo Kiriathi Yearimu ulio wa Yuda, ili kulileta toka huko sanduku la Mungu Bwana akaaye juu ya makerubi, lililoitwa kwa jina lake. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadabu, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari, wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarumbeta, hata walipofika penye uga wa Nakon, Uza akaunyosha mkono wake alishika sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikunguaa. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alilinyoshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu. Naye Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, akapaita mahali pale Peres Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Mungu siku ile, akasema, nitajileteaje sanduku la Mungu kwangu? Basi Daudi hakujichukulia sanduku mjini mwa Daudi, ila akalihamisha kando na kulitia nyumbani kwa Obed Edom Mgiti. Sanduku la Mungu likakaa na jamaa ya Obed Edom nyumbani mwake muda wa miezi 3, naye Bwana akaibariki nyumba ya Obed Edom na yote aliyokuwa nayo. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 14. Naye Hiramu mfalme wa Tiro akatuma wajumbe kwa Daudi, akampelekea na mielezi na waashi na maseremara ili wamjengee nyumba. Daudi akajua ya kwamba Bwana amemweka imara ili amiliki juu ya Israeli, kwa kuwa milki yake imeinuka kwa ajili ya watu wake Israeli. Tena Daudi akazidi kuoa wake huko Yerusalemu, akazidi Daudi kuzaa wana na binti. Na haya ndiyo majina ya watoto aliozaliwa huko Yerusalemu: Shamua na Shobab na Nathan na Suleman na Ibhar na Elishua na Eliperet na Noga na Nefeg na Yafia na Elishama na Eliada na Elifelet. Na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akasikia, akatoka nje kupigana nao. Basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara katika bonde la Warefai. Daudi akamuuliza Mungu kusema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako. Basi wakapanda mpaka Baal Perasimu. Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal Perasimu, nao wakaiacha miungu yao huko, na Daudi akaamuru ikateketezwa kwa moto. Lakini hao Wafilisti wakateka nyara tena mara ya pili bondeni, na Daudi akamuuliza Mungu tena, naye Mungu akamwambia, hutapanda kuwafuata, uwageukie mbali, ukawajie huko kuielekea Mifolsada. Kisha itakuwa utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya Mifolsad, ndipo utakapokwenda nje vitani, kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Daudi akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru, wakawapiga jeshi la Wafilisti toka Geba mpaka Gezeri. Sifa za Daudi zikafika nchi zote, naye Bwana akawaletea mataifa yote hofu yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 15. Basi Daudi akajifanyia nyumba katika mji wa Daudi, akapaweka tayari mahali kwa ajili ya sanduku la Mungu, akalipigia hema. Ndipo Daudi akasema, haimpasi mtu awaye yote kulichukua sanduku la Mungu isipokuwa Walawi peke yao, kwa kuwa hao ndio aliowachagua Bwana ili walichukue sanduku la Mungu na kumtumikia daima. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote huko Yerusalemu ili kulipandisha sanduku la Bwana mpaka mahali pake alipoliwekea tayari. Daudi akawakutanisha wana wa Haruni na Walawi na wana wa Kohathi, Urieli mkuu wao na nduguze 120, wa wana wa Merari, Asaya mkuu wao na nduguze 220, na wana wa Gershon, Yoel mkuu wao na nduguze 130, wa wana wa Elisafan, Shemaya mkuu wao na nduguze 200, wa wana wa Hebron, Elieli mkuu wao na nduguze 80, wa wana wa Uzieli, Aminadabu mkuu wao na nduguze 112. Tena Daudi akawaita Sadoki na Abiathari makuhani na hao Walawi, Urieli, Asaya, Yoeli, Shemaya, Elieli na Aminadabu, akawaambia, ninyi ni vichwa vya mbali za baba za Walawi. Jitakaseni ninyi na ndugu zenu, ili mlipandishe sanduku la Bwana Mungu wa Israeli mpaka mahali pake nilipoliwekea tayari. Kwani kwa sababu ninyi hamkulichukua safari ya kwanza, Bwana Mungu wetu alitufurikia, kwa maana hatukumtafuta sawasawa na sheria. Basi makuhani na Walawi wakajitakasa ili wapate kulipandisha sanduku la Bwana Mungu wa Israeli. Na wana wa Walawi wakalichukua sanduku la Mungu mabegani mwao kwa miti yake, kama vile Musa alivyoamuru, sawasawa na neno la Bwana. Kisha Daudi akamwambia mkuu wa Walawi kwamba awaagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige na kupaza sauti kwa furaha. Basi Walawi wakamwagiza Hemani mwana wa Yoeli na wanduguze Asafu mwana wa Berekia na wa wana wa Merari ndugu zao Ethan mwana wa Kish, na pamoja nao ndugu zao kwa cheo cha pili Zekaria na Yaasiel na Shemiramoth na Yehieli na Uni na Eliabu na Benaya na Maaseya na Matathia na Elifelehu na Miknea na Obed-Edom na Yeieli mabawabu. Hivyo hao waimbaji Heman, Asafu na Ethan wakaagizwa kupiga matoazi yao ya shaba kwa sauti kuu, na Zekaria na Yaasiel na Shemiramoth na Yehiel na Uni na Eliabu na Maaseya na Benaya wenye vinanda vya sauti ya Aramoth na Matithia na Elifelehu na Miknea na Obed-Edom na Yeiel na Azazia wenye vinubi vya sauti ya Sheminith waongeze na Kenani waongoze Na Kenania mkuu wa Walawi alikuwa juu ya uchukuzi, yeye alisimamia uchukuzi kwa sababu alikuwa mstadi. Na Berekia na Elkana walikuwa mabawabu kwa ajili ya sanduku. Na Shebania na Yoshafat na Nathanel na Amasai na Zekaria na Benaya na Eliezeri makuhani wakapiga baragumu mbele za sanduku la Mungu. Na Obed-Edom na Yehia walikuwa mabawabu kwa ajili ya sanduku. Basi Daudi na wazee wa Israeli na maakida wa maelfu wakaenda ili kulipandisha sanduku la agano la Bwana kutoka nyumbani mwa Obed-Edom kwa furaha kuu. Hata ikawa Mungu alipowajalia Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana, wakachinja ng'ombe 7 na kondoo waume 7. Naye Daudi alikuwa amevaa joho ya kitani safi, na Walawi wote waliolichukua sanduku na waimbaji na Kenania msimamizi wa uchukuzi na waimbaji. Naye Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Ndivyo Israeli wote walivyolipandisha sanduku la agano la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta na kwa baragumu na kwa matoazi, wakipiga sauti kuu kwa vinanda na vinubi. Na hata ikawa sanduku la agano la Bwana lilipofika mjini kwa mfalme lilipofika mjini kwa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akicheza na kushangilia, akamdharau moyoni mwake.